Je, hii ndiyo Tanzania mpya ya kazi na utu? Ni kitu gani hiki? Padri moja katika mahubiri tafakari kama hii, mimi nimemsikiliza vizuri sana, amenigusa sana. Anasema hatuwezi kuchoka au kusita au kuogopa au kuhofu lolote kuzungumza mambo haya. Yeye anashuhudia katika kanisa ambalo yeye alikuwa anatoa huduma au parokia, nyumba zinazoangaliana na kanisa mtaani hapo, alihesabu miili ya watu 13 waliokufa kwa mpigo, imelala barabarani, imelala barabarani na damu zinamwagika. Sasa anasema mimi nisizungumze habari hizi. Na kweli kanisa likishindwa kuzungumza habari hizi limepoteza hadhi yake, limepoteza nafasi yake. Sauti ya kinabii inayowaongoza watu, inayofanya kila linaloweza kufanyika ili kuutakatifuza ulimwengu. Padri huyu anasema kwa uchungu sana, anasema damu inayomwagika katika uso wa nchi daima hupiga kelele. Na mimi naungana naye kwa kuoanisha ile alichokisema na kile ninachokijua kutoka katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya 9, kwamba damu hii inayomwagika inafananishwa na ile damu ya Abel iliyokuwa inamlilia Kaini. Na Mungu akajitokeza akamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya 9. Anakwepa jukumu, anasema mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Kweli uko hapo kufanya nini kama wewe sio mlinzi wa ndugu yako? Kazi yako nini? Wale tunaofikiri kuua kwa kuamua au kuagizwa ni jibu la maswali ya Watanzania, tumekosea, hatuko sahihi, hii si sawa. Kuua namna yoyote ya mauaji kwa kuamua mimi mwenyewe au kuagizwa na mtu yoyote ni kosa na ni kuingilia kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niseme jambo hilo sio jibu la maswali ya Watanzania.